Hatimaye Ommy Dimpoz ameamua kuzungumza kuhusiana na ex wake ambaye kipindi cha nyuma alimkataa na kumpiga vidochi. Sasa imagine imetokea nini? The Third TV inakuletea kila kitu na utafahamu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Ommy Dimpoz na ex wake ambaye amemtaja mpaka jina na kusema kabisa kwamba anaonekana ameolewa sehemu ambayo bado haieleweki. Hakueleweki kabisa, yani maisha yake anakoishi ni tofauti na maisha ambayo Ommy Dimpoz anaishi. Miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa na video ambayo ina trend, yawezekana hujaiona, sasa mimi nakusogezea na kukupa maelezo namna ambavyo hali ilivyo na alichokizungumza Ommy Dimpoz kuhusiana na ex wake ambaye anaitwa Aisha, ambako sasa katika video ambayo ina trend sasa hivi anazungumzia namna ambavyo walikuwa shule na huyu Aisha akawa anamkataa, yani alikuwa akitupa kamba Aisha anachomoa, akitupa kamba Aisha anachomoa, lakini mwisho wa siku jamaa akaamua kujikataa na kuendelea na maisha yake ya kawaida. Lakini leo hii amekuwa ni superstar mkubwa kabisa ambaye mara nyingi tunaona anasafiri, ataenda huku, ataenda huku, ataenda huku, lakini wakati huo anaendelea kufanya music akiwa Ufaransa, Paris. Ameamua kufunguka bwana, ambapo amezungumza kwamba wakati yeye ni mwanafunzi kulikuwa na mdada aliyekuwa anaitwa Aisha, na alipambana sana kuhakikisha kwamba ana manage Aisha, yani anakuwa na Aisha kwenye mahusiano, lakini Aisha akawa anakataa. Sasa alichokizungumza ni kwamba Aisha, wakati nakufukuzia ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unanitolea nje mara nyingi, na lakini sasa hivi angalia, wewe mimi niko Paris Ufaransa hotelini nimelala peke yangu, alafu wewe inaonekana umeolewa kama sio Tabora basi ni Lindi huko ambako kimsingi yawezekana maisha kidogo sio mazuri. Sasa watu wamefika mbali na kuzungumza namna ambavyo hali ilivyo, na wengi wamefika mbali zaidi na kuonyesha kwamba yawezekana huyu jamaa hamsemi, ila amemisi tu, anataka kusikia japo neno kutoka kwa mwanadada huyu ambaye anaitwa Aisha. Ya, ni viongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa sana, lakini pia ukiangalia yes, alichokizungumza akasema leo wameamka akamkumbuka mdada mmoja anaitwa Aisha. Hapo sasa Aisha ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana waliutesa sana moyo wa mzee baba ambaye mpaka sasa hivi anaendelea kumzungumzia. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeandikwa baada ya kuwa hiyo post imewekwa, hiyo video clip, ni kwamba mademu wanaringa sana ila ndo mwisho wao, amvi kichwani na wanachoka kimaisha hatari. Miongoni mwa comment ambazo zimewekwa hapo baada ya kuwa hiyo video inaendelea kuzagaa, lakini watu wameamua kuzungumza ya kwao. Na ukiangalia sasa hivi jamaa anaonekana bank noma noma, anakula maisha huko aliko, na wengi wanasema kwamba inawezekana ni njia ambayo ameitumia kuonesha kwamba amemmisi Aisha, sio kwamba anamzungumzia kwamba anaishi kwenye maisha mabaya sasa hivi au maisha magumu, lakini yeye yawezekana ndo amemmisi na anataka uwepo wake. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumziwa pia comment ambazo zimetolewa pale chini, miongoni mwa watu walioweka comment, kuna comment ambayo inasomeka kwamba anateseka Oman, alafu kukawa na emoji ya kucheka pale. Ni dhahiri kabisa ukiangalia pale kitu ambacho kimezungumzwa na namna ambavyo video inaonyesha, ni dhahiri kabisa kwamba bado mzee baba anaonyesha kuhitaji uwepo wa mwanadada huyo ambaye anaitwa Aisha. Lakini comment nyingine imesomeka kwamba Aisha popote ulipo, afu kukawa na emoji ya kucheka. Akasema kwamba unamsikia mwenzio Ommy, afu akaweka na emoji nyingine za kucheka. Ni dhahiri kabisa kwamba huyu jamaa bado anamisi uwepo wa mwanadada Aisha ambaye anamzungumzia sasa hivi. Lakini ukumbuke kwamba sasa hivi Ommy Dimpoz ni mtu ambaye amekuwa haweki wazi mahusiano yake. Yaani amekuwa sio mtu wa kuexpose. Unaweza ukashangaa yupo kwenye mahusiano lakini ikawa ni kimya kimya sana. Watu wanakuambia underground movement. Yaani movement zake sasa hivi zinaonekana kuwa za chini na ni tofauti na kipindi cha nyuma, kwa sababu tunajua alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu, lakini akawa anaonyesha wazi kabisa kwamba yuko kwenye mahusiano. Watu wakasema kwamba kwa mahusiano ambayo anaonyesha yawezekana labda anataka kupushi mziki wake, kwa sababu tunajua watu wengi sana wamekuwa wakimtumia mwanadada huyu kuweza kujipushi wenyewe, kama alivyofanya Diamond Platnumz, alikuwa kwenye mahusiano na huyu mwanadada akajipushi, na mpaka sasa hivi tunaona ni mtu mkubwa kinoma noma. Lakini pia alifanya hivyo Ommy Dimpoz na aka move On baada ya kutoa ile ngoma ya Wanjera, wengine akasema kwamba aliamua kumtumia kwenye huo wimbo ili aweze kusonga mbele, kiasi kwamba ndio alifanikiwa kile ambacho wengine walikuwa wanadhani kwamba anakifanya. Lakini sasa hivi baada ya kuwa ame move na kuanza mahusiano mapya, wengine wakawa wanasema kwamba yupo kwenye mahusiano na mzungu, lakini bado kukawa kuna ukakasi kwa sababu mara kadhaa amekuwa akionekana tu yuko nje, lakini wengine wanajiuliza zaidi kwamba kwa muziki gani anaofanya mpaka aweze kumudu gharama za movement, yani gharama za kutoka Bongo kwenda nje kwenda kufanya mambo yake ambayo anakuwa anayafanya. Lakini pia video zake nyingi ambazo anafanya sasa hivi zinaonekana kwamba zinatoka nje. Yani anazifanyia nje, lakini ukiangalia namna mziki wake anavyofanya ni mziki ambao ukiangalia sio mziki ambao anafanya frequent, yani leo atoe ngoma, kesho atoe ngoma, kesho kutwa atoe ngoma, na siku nyingine atoe ngoma nyingine ambayo inaweza ikampusha zaidi na akapata mkwanja ambao unaweza ukamwezesha yeye kuendelea na mishemishe nyingine. Kwa hiyo stream ambayo kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi sio kuhusiana na ngoma ambayo ameitoa majuzi juzi ambayo inaitwa Vacation, lakini wanachokizungumza sasa hivi ambacho kipo kina trend hata kama usipozungumza ni kuhusiana na ex wake Aisha, ambaye baada ya kuwa ameamka asubuhi akamkumbuka. Sasa hatujajua kama aliota usiku ndo akamkumbuka au ametemana na mtu wake kwenye mahusiano ndo maana akaamua kumkumbuka Aisha ambaye amemzungumzia na kueleza sehemu alipo. Yawezekana anafuatilia kwa kina ili aweze kufahamu details za muhimu, labda yawezekana akafanya ile issue ambayo inaweza kumfikisha kule kwa mwanadada huyo na kwenda kumcheki ili maisha mengine mapya yaendelee. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumza, viongozi mwa vitu ambavyo vipo sasa hivi. Ommy Dimpoz na ex wake Aisha ameamua kutoa yake ya moyoni bwana. Kama ulikuwa ufahamu basi mimi nakufahamisha. Hii ni The Third TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kuacha comment yako, lakini ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tutakuwa tumeziweka au exclusive ambayo tutakuwa tumekuwekea hapo, na utafahamu nini ambacho kinaendelea, maisha ya mastaa ambayo yanaendelea, exclusive kitu ambacho ulikuwa huwezi kukipata sehemu yoyote utakikuta hapa kwenye hii YouTube channel yetu inaitwa The Third TV. Kwa hiyo usije ukasahau, lakini pia usisahau kuacha comment yako hapo down kwamba labda kitu gani kimesababisha huyu mzee baba kuweza kumkumbuka ex wake ambaye sio leo, ni miaka kadhaa imepita nyuma. Leo ukiangalia maisha aliyonayo na amezungumzia habari za shule, na ukiangalia tangia ameingia kwenye music ni miaka kadhaa imepita mpaka leo hii ukiangalia ni miaka ambayo ni mingi hapa katikati. Sasa nini kimetokea? Je, ni swala la mahusiano tu kwamba mahusiano yake yameenda kombo ndio maana akaamua kumkumbuka huyu bidada, au ameamua tu kutuingiza kwenye story ambazo ni za uongo ili tuonekane kwamba alishawahi kuwa na ex wake ambaye sasa hivi anaishi maisha magumu kuliko watu wanavyodhani? Yes, tunajua baadhi ya mastaa wakikaa muda mrefu bila kuzungumziwa, anaamua kutengeneza story yoyote ambayo inaweza kumrudisha kwenye trendings na akazungumziwa zaidi. Lengo ni kuhakikisha kwamba anapushi kazi yake, na ukiangalia sasa hivi ana kazi ambayo tayari iko sokoni inaendelea kufanya poa, lakini inawezekana akatumia njia hiyo ili kuweza kuipush zaidi. The Third TV, usisahau kusubscribe, itakuwa poa kabisa.